Unaweza ukauona uwezo wake kwa namna kipekee sana kupitia wimbo wa Unanipenda Bwana, Pastor Daniel Safari kwa uzuri sana kwenye YouTube channel yake utaiona video yake pale vizuri sana. Tunaelekea katika uzinduzi wa album tatu zote kwa mpigo. Najua maandalizi yako vizuri sana, si ndio mtumishi wa Mungu?
Ndio, yako vizuri.
Unajipanga yani vizuri sana.
Ndio.
Kuna mazoezi unafanya?
Ndio nafanya.
Okay. Manake hakuna shughuli ndogo jamani.
Yeah. Hakuna shughuli ndogo.
Naweza kusema bana, mimi naimba tu nitajua.
Hakuna shughuli ndogo. Hakuna shughuli ndogo.
Okay, sawa. Support ya watu unaionaje kuelekea kwenye tukio lako?
Ni kubwa sana.
Okay.
Namshukuru Mungu kumekuwa na mwitikio mkubwa.
Oh yes.
Na ninao rafiki zangu na ndugu zangu ambao wameungana pamoja na mimi juu ya jambo hilo.
Okay, safi sana. Kwa yule ambaye ndio kwanza anafungua radio kwa wakati huu pengine amekuta tunaongea bana, mtumishi wa Mungu anakwenda kuzindua albamu. Hebu tumkumbushe tukio lako.
Tukio langu ni uzinduzi wa album tatu kwa wakati mmoja.
Oh yes. Ndio.
Hizo ni tatu za moto unaita.
Okay, za moto kweli kweli.
Tatu za moto kweli kweli. Ujue nilikotoka, nilipo na ninakoenda.
Aha. Sawa sawa.
Ndio.
Hii ni nzuri. Kwa hiyo mimi naweza nikaja, je, kama mtu anataka achukue tu albamu moja, lazima ninunue zote tatu?
Ndio. Atachagua mwenyewe kwenye flash kwa sababu zote tatu zitakaa kwenye mfumo wa flash moja.
Okay. Zote tatu.
Ndio, zote tatu.
Nikafikiria kama kila albamu ina flash yake.
Hapana.
Zote kwenye nani? Hapo lazima uzichukue zote. Wote chukua flash.
Kwa ukichukua flash unazikuta zote.
Hapo umetule.
Kwa utakuwa unachagua wewe ni ipi nyimbo unayotaka kwa wakati gani.
Hapo umetupatia sana.
Alafu pia pamoja na hayo, Boni, tutaweka na audio mle mle.
Oh yes. Okay.
Tunachanganya video pamoja na audio.
Na audio, okay.
Mtu akiwa kwenye gari yake, akiwa kwenye, yani achague mwenyewe.
Isio umefanya kitu kizuri sana.
Ndio.
Daniel Safari nje ya nchi anafahamika?
Kabisa. Sana tu. Namshukuru Mungu kwa neema hiyo.
Watu wana comment ya habari zako na nini?
Ndio, wananifuatilia sana.
Wow.
Ndio. Na pia nimeenda, sio tu kusikika tu, lakini pia nimeenda.
Na pia umeenda. Wanakufuatilia umeenda. Okay. Nchi gani?
Ndio. Kenya nimeenda, Uganda nimeenda, Kongo nimeenda, Zambia nimeenda, Malawi nimeenda.
Okay. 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 Hatari. Si mchezo.
Ndio. Kwa hiyo na Burundi nimeenda pia.
Katika hizo nchi zote ambazo umekwenda, hakuna hata moja umepata mwimbaji ukafanya naye kazi? Collaboration ya kwako na yeye.
Kenya nimewahi kufanya.
Kenya umewahi.
Nilifanya na mtu pale.
Ulitoa sasa ilitoka?
Si, kwa wakati huo sikufuatilia sana kwa sababu nilipofanya naye wimbo ulikuwa kwake.
Ulikuwa ni wimbo wake wako?
Nimefanya collab na watu.
Basi unamhusu yeye. Wewe ushafanya sehemu yako. Kama atatoa tutaona.
Sawa. Lakini nakusudia si mtu kufanya na mtu wa nje.
Okay.
Yeah.
Okay, itapendeza kama ukifanya pia tukaiona YouTube.
Ndio.
Italeta raha manake Daniel Safari una sauti nzuri sana. Na unapoenda kuhudumu pengine mikoani, huwa ukimaliza tu kuimba basi shughuli imeisha, ama huwa una muda hata kuombea watu, kutamka neno juu yao, huwa ni kuimba tu?
Kwanza bwana ujue ni mimi ni mwinjilisti pia.
Yeah, ni kabisa.
Kwa hiyo ninapo naimba na pia nahudumia watu. Kwa sababu huwezi kuimba tu.
Okay.
Sawa, kuimba ni kuhudumia watu.
Yeah, kabisa.
Lakini unapotakiwa kumuombea mtu, kumhudumia mtu, mtu ana tatizo, anahitaji muombee, utashindwa kuomba.
Ndio.
Na mtu aliyejawa roho lazima ujue kuomba.
Unaomba. Ila kuna waimbaji hawawezi. Au mimi nakosea?
Ni kweli. Wengine hawawezi, wala hujakosea.
Sasa na kipiga kioma.
Mwingine akiimba ni mbio,
La, hii shughuli.
lakini maana kukemea pepo sio kazi rahisi.
Okay.
Lakini mimi nimefanya huduma kwa sababu ya nini? Ya malezi ama nimelelewa kihuduma, kiroho.
Okay. Okay.
Kwa hiyo naelewa namna ya kutumika.
Kuna umuhimu mwimbaji kuweza kuombea watu.
Kuna umuhimu mkubwa sana. Kwa sababu katika nyumba tunazokaa, katika jamii tunazoishi, pepo linaweza kalipuka.
Na ndio.
Utamtafuta nani?
Hapo sasa.
Kwa hiyo mwimbaji lazima uwe muombaji.
Au unaliimbia pepo?
Huwezi kuliimbia, usingeliimbia zina kuzindua makofi.
Sasa si mwimbaji.
Sasa kwenye kuimba, yani pepo atishiki na kuimba.
Yaani pepo wewe hata tu Okay.
Unajua hata shetani alikuwa ni mwimbaji, lakini anachotishika ni jina.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukilitaja jina la Yesu, pale pepo lazima lipuke.
Oh yes.
Huo ni moto huo.
Okay.
Kwa hiyo lazima mwimbaji uwe muombaji na uwe muombeaji.
Okay, sawa.
Muombeaji kwa kuombea wengine.
Hujawahi kuimba, yaani huko kwenye kuimba alafu mapepo watu wanafunguka?
Hiyo imetokea sana.
Oh wow, hiyo kitu.
Sana, sana.
Kwa hiyo kuna nguvu kwenye uimbaji.
Kuna nguvu kwenye uimbaji. Kwa nini ukiimba katika roho? Nazungumzia katika roho.
Ndio.
Sio kwa mazoea.
Kwani kuna kuimba kwa mazoea?
Ndio. Unaona yani kutimiza tu wajibu.
Ala.
Ya kama bora niimbe, bora niende nimalize.
Tayari sana ya mambo.
Lakini ukiimba katika roho, kuna nguvu ya Mungu inashuka. Na inawashukia watu.
Sawa sawa.
Ndio maana watu wanaweza kunena kwa lugha, mtu anaweza akaponywa, mtu anaweza akafunguka kupitia nyimbo sawa na mhubiri.
Yes. Ndio.
Wengine wanasema mhubiri anapohubiri, wakati anahubiri kabla hata kuniwekea mkono, tumepokea shuhuda nyingi hata kwa manabii wetu hawa, baba zetu hawa.
Yeah. Yeah, ni kweli kabisa. Ndio.
Ila naendelea kuhubiri, kuna mtu kule anafunguliwa.
Ni kweli.
Maana kanahubiri katika roho. Ile nguvu inayotoka kwenye kinywa chake ndio inaenda kutenda muujiza kwa yule mtu.
Bana, hii chukue ikusaidie. Naomba watu wachache kuongea na Eve Daniel Safari. Niko naye hapa ndani kwa dakika hizi nilizobaki nazo. Kama una chochote umesikia habari yake ya kuzindua album, kama una nafasi ya kuongea, piga simu sasa hivi, yuko hapa. Kama ulimmiss, umemsikia leo kwenye Fresh Gala Classic, unasema leo jamani amekuja. Hebu ongea naye hapa hapa, mwambie chochote. Wewe ongea naye. Kuna mtu bana niliona kaandika message hapa, anasema kwani BM Daniel Safari na Pastor Paul Safari ni ndugu? Mbali na uimbaji anafanya nini?
Okay, sasa
Kwanza la kwanza, una undugu na Pastor Safari?
Hapana, hatuna undugu, labda katika Bwana, lakini undugu wa kuzaliwa pamoja.
Okay.
Mimi Mnyakyusa.
Oh yes.
Kwa na yeye ni mtu wa Singida kama sikosei.
Okay.
Na wengi wanajua la Safari ndio ukoo wangu. Daniel Safari sio ukoo wangu, watu wajue hivyo. Safari walinipa watu kutokana na huduma yangu ama wimbo ambao ulikuwa ukiimbwa, nikiimba mtu jina likabatizwa hivyo.
Okay.
Lakini jina langu la ukoo naitwa Daniel Elias Mwasomola Msiani.
Waambie leo sasa jina lako la ukoo. Tulipasue. Umesikia habari hiyo bana?
Ndio.
Anatoka kwa kina Mwasomola.
Mwasomola. Ndio.
Kwenye line ya leo. Vipi umesahau jina lako? Amina.
Simesema biashara najishughulisha na nini?
Wewe tutarudi. Amina. Ndio, karibu sana.
Huyo mtumishi Bwana Mungu ambariki sana. Yaani nyimbo yake mimi nimeisikiliza.
Oh yes.
Nilikuwa nafanya kazi hapa, nimeachilia hapa na kaa hapa, nisikiliza, yani ujumbe mzito sana.
Amina, amina.
Asante.
Mungu ambariki sana, mwinue sana Mungu.
Asante.
Amen.
Asante.
Amina.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru.
Okay, kaacha shughuli zake bwana.
Barikiwe sana.
Na wimbo mtamu.
Asante.
Unafanya nini sasa nje na uimbaji?
Mimi ni mjasiriamali pia.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo sio kama nakaa tu hivyo.
Wakati unafikiri unapata pesa kwenye kuimba tu.
Utaua familia.
Yapi mabaya na mazuri ambayo kamwe hutasahau?
Boni, changamoto zipo.
Oh yes. Yeah, zipo.
Tuziache, changamoto zipo. Kwenye huduma zipo na hazikwepeki.
Na upendi kuzikumbuka. Sababu anasema hautasahau.
Sipendi kuzikumbuka maana zipo zinaendelea kutokea. Kadri unavyozidi kukua kihuduma, changamoto nyingi unakumbana nazo.
Okay. Ndio, ndio. Sawa, huyu ni Neema bwana, alikuwa anakuuliza maswali.
Asante.
Anatokea Temeke.
Nashukuru.
Okay. Sawa, kuna mtu ananiambia interview nyingine niwaletee Faraja Ntaboba.
Huyo naye amepotea siku nyingi sana.
Amepotea sana. Okay, piga simu sasa uongee na mtumishi wa Mungu Daniel Safari, yuko hapa ndani. Ishi nao hivyo. Sasa kwa muona kwa Daniel Mwasomola.
Inabidi hilo lizoeshwe masikioni mwa watu. Sijui nifanyeje.
Mwasomola mimi naona limekaa vizuri sana.
Nimekaa vizuri asi nirudishe hilo jina.
Kabisa. Daniel Mwasomola.
Jamani, si mnisaidie tu angalau jamani, mnisaidie kuomba tafadhali. Hilo jina mlizoee hivyo, Daniel Mwasomola.
Kabisa. Mwasomola. Lakini hii inaanzia kwako. Uanze wewe kwenye mitandao yako, uongeaji wako na watu.
Ya, ni kweli. Hata vitambulisho nibadilishe, yaani kila kitu nibadilishe, mpaka kwenye mitandao huko nibadilishe. Kweli bwana.
Hii safari bwana, ulikuwa unaimba unaitwa Safari?
Bwana, alafu sasa ukiangalia safari, unajua safari naye na karoho fulani safari. Unaweza kuwa unasafiri ufike mwisho wa safari ujue.
Umeona? Umeshajitafakari sana. Okay.
Nilitafakari sana kwa sababu unaweza usifike mwisho wa safari, lakini naipenda Daniel Mwasomola.
Okay. Okay.
Daniel Elias Mwasomola.
Okay, so mimi Martha kutoka Manyara, jamani, je, huyu mtumishi ni mwalimu?
Wa nyimbo, kufundisha ndio ni mwalimu wa kufundisha nyimbo. Yeah.
Unafundisha, okay. Daniel E. Mwasomola, hongera, wimbo umenigusa sana, umeniponya. Lucy kutoka Tabora.
Asante sana, nashukuru sana Lucy. Mungu akubariki.
Huyu kaanza kutumia jina lako sasa. Mungu anatupenda sana.
Sana, sana bwana.
Anapenda watu wote, anawapenda.
Kuna kitu Bwana uliniuliza kama si upendo wa Mungu kwamba kitu gani huwezi kusema, kimoja wapo ni wakati huo unaingia Dar es Salaam.
Yeah. Ilikuwaje bwana ndugu yangu?
Unapotoka mkoa baba. Nikafika hapa Mnazi Mmoja baba na bonge la t-shirt. Afu kora imeshuka namna hii.
All the way from Mbeya.
Alafu ndio umeingia mjini, hujui mbele, hujui nyuma.
Du. Hapo sasa.
Nilitoka Gongo la Mboto kwa mguu.
Bwana, kwa mguu Gongo la Mboto hadi Mnazi Mmoja.
Kwa mguu baba. Ilikuwa jirani baba. Wakati maisha si unajua.
Eti jirani Gongo la Mboto.
Lakini nilikutana na watumishi wa Mungu, rafiki yangu mmoja hapo.
Ndio.
Lakini kilichonisaidia sikuweza kuuza simu.
Ndio.
Kwa kuna maisha ambayo wakati nakuja Dar es Salaam nilipata shida kuliko vile mtu anafikiria.
Oh yes. Okay.
Ndio maisha ambayo wakati mwingine sitaka niyasahau kabisa.
Oh yes.
Na akanifanya kuendelea kukaa Dar es Salaam.
Hatari sana. Okay.
Ndio.
Safi sana. Nashukuru kwa sababu pia umetumia hekima, sababu ungeamua kuyapasua hayo.
Ndio.
Yaani hapa show ilikuwa inaenda. Wao kutoka Gongo la Mboto hadi Mnazi Mmoja.
Acha tuache hiyo kweli.
Chati kubwa. Hey.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, ni upendo wa Mungu tu.
Yeah, okay. Amina. Kuna mtu anasema kwamba Daniel Elias Mwasomola ubarikiwe sana.
Amen.
Kaka nisome kama Happy kutoka Mabibo.
Amen.
Huyu hapa anasema kwamba maana hata mimi na kipaji na karama ila hakuna anayenishika mkono. Huo unawashika mkono wenye kipaji.
Ndio, kwa mfano kama hivi natarajia kufungua studio. Boni wewe nikwambie.
Oh, wow, exclusive hiyo.
Hata swala la kufanya uzinduzi nifungue studio.
Wow.
Ndio maana nimealika waheshimiwa pamoja na mheshimiwa Jerry Muro kama mgeni rasmi kwamba watu wanisapoti kwa ajili nahitaji kufungua studio kuinua vipaji hivi.
Ndio. Okay.
Kwa nadhani huyo mtu aisave namba yangu kama baadaye tutapata nafasi ya kumtajia namba ya simu.
Ya, utataja tena ndio.
Nahitaji kuinua vipaji.
Sasa.
Nasema hiki mbele za Mungu aliye hai. Nahitaji kuinua vipaji vya waimbaji. Wengi hawana uwezo, ni kweli.
Ni kweli aise.
Wanatamani. Nimepata simu nyingi sana kutoka hata mikoani huko. Unafanyaje?
Na wewe pia ulishazipitia hizo changamoto wakati unaanza.
Unafanyaje? Ndio mwanzo. Ndio nimezipitia sana.
Hey. Kwa hiyo unaelewa.
Ndio maana sipendi, natamani kwamba kile nilichopitia mimi sio kila mtu apitie. Hapana, tuwainue wengine.
Okay, ni kweli.
Huwezi jua huyo mtu atakuwa nani hapo mbele.
Okay. Wewe ni baba bora. Sababu mwingine anakuambia mimi mwenyewe nilisoma St.
Amen.
Kayumba. Wewe unataka nini wewe mtoto wangu?
Hapana.
Panda na nilo.
Tusiende hivyo. Tusiende hivyo.
Labda si hapa kaka Boni, napenda kumuuliza mtumishi aliguswa nini hadi akaingia kwenye uimbaji wa Injili? Kwa nini usingefanya vitu vingine?
Kila kitu ni jambo ni wito kwanza.
Okay, sawa sawa.
Huu ni wito.
Bwana Yesu atukuzwe. Anasema hongera mwimbaji kwa kuimba. Anaitwa Kiherehere wa Yesu kutoka Kibaha, mtaa wa Manzese, muuza unga wa lishe. Kanipigia na tangazo hapo hapo.
Asante sana Kiherehere. Nashukuru. Tayari imeenda hiyo.
Ndugu yangu, limeenda tayari. Nitafanya nini tena?
Karibu Kiherehere Jumapili.
Asante. Bwana Yesu atukuzwe. Aisee kaka Boni, huyo kaka Daniel Mwasomola, Mungu ambariki sana.
Amen.
Nyimbo zake zinabariki sana. Mimi ni Sara Eliudi wa Mocímboa kwa Unju, mbarikiwe sana hapo studio.
Asante sana. Karibu sana Jumapili.
Wow, Pastor Daniel Mwasomola uko vizuri sana, nimeanza kukusikia muda mrefu kupitia nyimbo zako na la Daniel Safari leo.
Asante.
Mwasomola Daniel, God bless you so much with Boniface Magupa. God is great.
Amen.
Naitwa Joshua Lazaro wa Bunju.
Asante sana Joshua, nashukuru sana.
Yeye anapenda kuandika Kiingereza sana huyu.
Nashukuru sana. Yuko vizuri.
Afu Daniel Mwasomola mbona linapotembea? Yaani anatumia nguvu.
Linaenda bwana. Kweli si. Halina kweli hatutumia nguvu hapa, limeenda bwana.
Linaondoka hilo.
Kuanzia leo libatizwe hilo tu.
Kabisa.
Natamani
Twende nalo hilo Daniel Mwasomola.
hata matangazo tungeabadilisha ujue.
Lakini siku zipo zinakuja.
Ya, kweli.
Hata baada ya uzinduzi bado tutakuelewa.
Tuna jina liende lo Mwasomola.
Ndio. Asante kwa ujumbe mzuri Daniel, Mungu akutangulie. Edina wa Kimara huyu anasema vipi huyo ameoa?
Amen. Asante sana Edina, karibu Jumapili.
Message imekaa kibabe.
Ndio.
Vipi huyo ameoa?
Ndio. Ndio.
Asante. Miaka tu ya huduma 22. Awe hajaoa.
Hiyo tu hawezi utakuwa na matatizo ujue.
Miaka ya huduma 22.
Si midogo.
Hatari sana. Vipi lakini support ya mke wako kwenye huduma?
Ananisupport vizuri na ananiombea.
Okay. Safi sana.
Na hata hapa najua niko hapa.
Wow.
Yeah.
Safi sana. Kuna wanaume wengine hata hawajulikani, yaani mke wake hajui atakaenda wapi.
Ndio, asante. Hiyo ni shida.
Ili mradi tu ujue nimerudi.
Hiyo ni shida mzee. Aga, kwa sababu huwezi kujua nini kitakutokea mbele ya safari.
Kweli kabisa. Asema hongera kaka, unaimba vizuri sana. Mungu akuinue na azidi kukubariki.
Amen. Asante.
Tunakukaribisha ngomeni kwa kuhani Musa.
Pale nimeenda. Pale tena.
Alice huyo.
Wewe, narudi tena pale ujue.
Unarudi tena pale.
Narudi tena pale.
Sasa uende na zile flash. Yaani ukienda pale kuimba pale mapema tu ukizimwaga tu wa hawa hapa.
Sawa, nitaenda nazo. Baada ya uzinduzi naenda nazo. Naenda nazo baada ya uzinduzi. Naenda nazo. Naenda nazo.
Albamu tatu tena wazikosi.
Tena wiki ijayo tu tutaenda hapo.
Karibu sana sasa. Mimi mwenyewe nitakuwepo.
Asante. Asante sana bwana.
Neno lako la mwisho nataka kuambia nini watu?
Nawapenda.
Wow, safi sana.
Alafu niwakaribishe Jumapili.
Okay. Wafike. Ndio.
Tumebakiwa na siku moja tu.
Ya, ni kweli kabisa.
Njoo nitie moyo.
Ya, muhimu sana.
Tusapotiane, tuinuane, tutiane moyo.
Mzambarauni hapo.
Hapo Mzambarauni, Gongo la Mboto.
Safi sana. Ndio.
Unapanda gari za Gongo la Mboto.
Na Gongo la Mboto naipenda.
Unashuka kituo cha Mzambarauni. Eh?
Toka umetoka Mbeya wewe Gongo la Mboto. Tamasha linafanyika Gongo la Mboto. Hujasahau tu kutembea kwa mguu.
Hiyo nalo jina limepata umaarufu juu Gongo la Mboto. So ni maarufu sasa.
Ya. Kweli.
Angao nao kimekumbukwa ni mji mkubwa nao.
Ndio.
Kwa hiyo niwakaribishe sana.
Aisee. Ndio.
Nawapenda sana.
Amen. Sawa.
Ningetamani mtu aje, ya.
Sawa, wape namba yako tena.
Asante sana. Namba yangu ni 0718 41 78 70.
0718 41 78 70.
Ndio, 0718 41 78 70.
Irudie. 0718 41 78 70.
Hiyo ni Tigo, lakini Voda ni 0.
Alafu namba yako ya miaka mingi.
Ya Miaka mingi sana, yani kweli.
Namba, ndugu yangu. Asante.
Miaka mingi sana. Lakini kuna Voda ambayo ni mpya sasa. 0754 43 75 69.
0754 43 75 69.
Ndio.
Haya, tumtafute hapo mtumishi wa Mungu na tutampata vema kabisa.
Amen.
Unajua mwingine anaweza akahitaji maelekezo kuja kwenye uzinduzi, akucheki hapo tu.
Amen. Kweli. Kweli.
Basi mimi nafurahi sana kuwa pamoja nawe ndani ya studio.
Asante sana Bwana.
Tunatarajia mengi mazuri makubwa.
Nimefurahi sana.
Amen.
Jumapili tuwe pamoja.
Asante sana.
Asante, bye.